Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, popote pale ulipo ulimwenguni, ni mwendelezo wa matukio maeneo mbalimbali na hususan katika matukio haya ya khairati. Leo tupo hapa Kibumbwi ambapo kutakuwa na utoaji wa sadaka kwa familia kadhaa. Basi vipi itakavyokuwa na namna gani jinsi itakavyojiri, nikiwa na crew nzima ya Zinjibar TV, basi tuwe pamoja mtazamaji mpendwa, nikiwa na Mohamed asante, na vile vile ndugu yangu bwana director photography Kahale, tukiwa hapa mwa maeneo kadhaa ambapo tutaweza kuzungumza na kuweza kujua kipi ambacho kilichokuwa kimetuleta katika eneo hili, lakini zaidi ni mambo haya ya khairati. Mbele yangu ninaye mhusika ambaye atajitambulisha zaidi pamoja na kutupa mwangaza tuko wapi na je tumekuja kwa khairati gani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Namba na jitambulishe pamoja na kutueleza tumekuja wapi na tumekuja kwa lengo gani zaidi. Fali tafadhal mashkuran maajur.
Mimi kwa majina naitwa Ahmed Kipoz, ni katibu mkuu wa Zanzibar Gem Foundation, na kitu kikubwa ambacho sisi tunacho focus nacho ni Orange Economy, na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
Ndio. Naam.
Hussein Ali Mwinyi, yeye amekuja na Blue Economy.
Ndio.
Sasa ili Blue Economy iweze kufanya kazi vizuri, lazima tupate kitu ambacho kinaitwa Orange Economy kwa ajili ya aquaccess hiki. Lakini tafsiri nyepesi tu ya Orange Economy ni kumsaidia Mheshimiwa Rais pamoja na serikali kwa ujumla kuweza kupunguza lile wimbi la ukosefu wa ajira kwa vijana. Maanake kitu kikubwa ambacho tunachokifanya ni kutengeneza vile vipaji vya watu ambavyo vijana na kufanya kwa wao ni kuwa sehemu yao ya ajira. Lakini leo hii tupo katika mkoa wetu wa Kaskazini B katika kijiji cha Kibumbwi. Lengo kubwa ni kuja kama sisi wana Zanzibar Gem Foundation kwa ajili ya kutoa Ramadhani Share Food kwa wananchi ambao wapo katika kijiji hiki.
Ndio.
Iko ni kikubwa ambacho tunachofanya, lakini chingine tumeweza kuwafikia nyumba zaidi ya 50 katika kuweza kutoa hii sehemu ya chakula katika kijiji cha Kibumbwi.
Ndio. Zaidi msukumo gani ambao kuweza kutoka mjini mpaka kuja hapa katika kijiji cha Kibumbwi na kuwafikia watu, na tumeona kweli wanaohitaji wa kupata sadaka hizo, na vipi katika hili?
Actually kuna mambo mengi sana ambayo yaliotusukuma kuweza kuja zetu Kibumbwi, lakini moja kati hayo, kwanza, badala kuja na kuangalia ile hali halisi ya maisha jinsi gani wananchi wa hapa wanavyoishi, tukaona kuna haja kama sisi ni taasisi, ni moja ya wadau wa kuweza kuhakikisha kwamba kila mwananchi katika nchi hii anaweza kupata mambo mazuri kupitia taasisi yetu. That's why tumejiorganize na kuweza kuja ili tuweze kupeana ile sehemu ya riziki ama sadaka, ili tuwapee na wao katika Ramadhani kila kitu kipate kwenda sawa kwa upande wao pia.
Gem Foundation, je, ni mambo haya tu au kuna mambo mengine ambayo inajihusisha nayo?
Sisi tuna mambo mengi sana tunafanya, lakini msingi wa Gem Foundation ni Orange Economy. Kama nilivyozungumza hapo awali, Orange Economy ni ile njia ya kuinua vipaji vya watu kwa wao kuwa ajira. Zanzibar tuko karibia watu milioni 1 na point na kuendelea. Sio rahisi watu wote kuajiriwa kupitia ndani ya serikali, lazima watu wengine wajiajiri kupitia nyanja tofauti tofauti.
Ndio.
Nimegundua sisi Wazanzibari tuna vipaji vingi sana, lakini tatizo ambalo kuwepo, kwanza watu hawajui vipaji vyao, na hili ni tatizo ambalo linapelekea vijana kufuata vipaji vya watu wengine hali ya kuwa wao wana vipaji vyao. Shida wao wenyewe hawajitambui kupitia vipaji vyao.
Ndio.
Kwa hiyo Zanzibar Gem Foundation tumekuja kwa ajili ya kuinua vipaji vya watu na kuwatambulisha, wewe na huyu una kipaji hiki. Lakini chingine, walio wengi wenye vipaji hapa Zanzibar hawana support. Kwa hiyo Zanzibar Gem Foundation imekuja kuwapa support ili iwe ni sehemu ya ajira kwa wao, lakini pia tuna dili na masuala ya elimu na masuala kadha kadha.
Tayib, na mengine mengine ambayo tutadili nayo hapo baadaye. Ni mara ngapi katika swala zima hususan kwenye mwezi wa Ramadhani kusaidia mambo kama haya
Actually hii ni mara yetu ya mwanzo kwa upande wa Ramadhani, lakini leo hii si mara ya kwanza. Huu ni mwanzo tu mzuri ambapo hapo mbeleni tuna matukio kadha kadhaa ambayo tutafanya ndani ya Unguja, lakini na vile vile ndani ya Pemba kwa ujumla, ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani.
ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Na leo tunatarajia kuwagaia hapa takriban familia ngapi?
Hapa takriban leo hii tunatarajia kuwagaia takriban isipungua familia 50, na vitu ambavyo tutapotoa ndani yake tutatoa mchele, Tutatoa unga ngano, tutatoa mafuta.
Ndio lililotuleta na hatimaye limeweza kujiri kwa watu kuweza kupatiwa hadia zao zile sadaka mbalimbali. Na hapa tunaye miongoni mwa ambao waliokusudiwa katika jambo hili la siku ya leo, ambapo nitamkabidhi na mimi kwa niaba, kwa sababu na mimi nimeingia katika miongoni mwa sehemu hizi. Na karibu sana. Mara baada ya kupokea huu mzigo unajisikiaje?
Asante kwa
Ni mzigo wako, sio wangu mimi.
najisikia vizuri. Tunashukuru sana kwa uwepo wenu wakuja, tunashukuru.
Ndio.
Mungu awajalie mpate zaidi ya hivi.
Naam. Ndio.
Tunashukuru sana.
Nini neno lako kwa kumalizia kwa ambaye anayekuangalia, kwa yule ambaye pengine na nini?
Neno langu ninalosema, tunawaombea kwa Mungu walete na wazidi kuleta zaidi ya hivi.
Ndio.
Tunawashukuru sana, asanteni, karibuni
Unajisikia furaha ya namna gani?
sana. Furaha nzuri tu isio kifani, tunashukuru.
Ndio. Basi unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mariamu Azizi Abdalla Kibumbwi.
Kutokea maeneo gani? Asante sana Bi Mariam, na kila la kheri na huo mzigo wako. Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Vipi hali zaidi?
Salama tu.
Bwana, huu ni mzigo wako na asante sana na hii bahasha.
Haya. Haya, asanteni sana kuja huku.
Jitambulishe jina kwanza pamoja na kuweza kuzungumza.
Jina langu Makame Mshamba Yusuf, mkazi wa Kibumbwi.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo nashukuru sana taasisi hii kuja Kibumbwi kutusaidia kwa madhumuni angalau Waislamu tuweze kutulia kufanya ibada au vipi?
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tunakuombeni kila laheri. Mwenyezi Mungu akujalieni kila laheri, akujalieni muwape na wengine wengine waliobakia.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabb.
Tunakushukuruni na siku nyingine mje tena.
Inshallah khair.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia tu katika hali ya uzima na salama. Binafsi leo nimeondoka hapa na furaha nyingi sana kuona kwamba Zanzibar Gem Foundation wamefika katika kijiji hichi ambacho kwa kweli hali yake haiko vizuri na wananchi wako katika hali ya umaskini. Katika moja katika wilaya yetu, sehemu ambazo zilikuwa chini kabisa ni moja na hii na Kisongoni vile vile. Kwa hivyo kuja hapa wameweza kutuondolea au kuweza kuinspire wale watu kwamba kuwajua kwamba kuna watu wanawajali. Kwa hivyo hiyo ni moja, ni neema kubwa sana ambayo tunasema kwamba alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Alafu kwa upande wa Zanzibar Gem Foundation ni kwamba tunaomba kwamba wawe na utayari wa kuja karibu karibu, kuja kufanya hata kama sio kama wanacho, kuja kuzungumza na sisi, kuzungumza na jamii, kwa sababu sadaka sio kitu. Sadaka pia maneno mazuri, sadaka pia maneno ambayo ya kuweza kumchukua yule binadamu kumpeleka daraja jingine. Kwa hivyo tunasema kwamba ujio wao huu imekuwa ni faraja sana, na sisi bado tuko karibu sana. Kwa hivyo jamani, serikali yenu wa wilaya ya Kaskazini B iko karibu sana na wananchi, na nyie tunakuombeni ili tukukutanisheni na wananchi. Hakika kwamba leo mmejenga udugu. Kwa hivyo huu udugu tuumarishe na Mwenyezi Mungu atatulipa inshallah. Asante.
Naam, kama ilivyo tukifikia tamati ya matangazo yetu na hususan katika kipindi chetu hiki cha leo kutokea hapa Kibumbwi, tunaye miongoni mwa wahusika atatoa maneno mawili matatu kuhusiana na jambo la siku ya leo. Karibu sana, jitambulishe jina pamoja na kumwelezea mtazamaji.
Asante sana mwandishi wa habari, kwa sababu leo hii mimi nina furaha sana kwamba kwa kuja katika kijiji hichi.
Ndio.
Lakini kwanza nianze na jina langu kabla sijasahau kwa sababu ya furaha.
Ndio.
Basi mimi niseme kwamba jina langu naitwa Hamisi Ngwaliali, ambaye ni mratibu wa masuala haya ambayo ya leo ya sadaka, lakini pia ni msemaji wa taasisi hii ya Zanzibar Gem Foundation, taasisi ambayo inajishughulisha na masuala mbalimbali ya kiafya, ya kielimu na masuala kama haya ya kuja vijijini katika sehemu kama hizi kuwatembelea, kuwapatia chochote ambacho tulichonacho.
Naam.
Lakini pia leo hii tumepata wasaa wa kuja katika kijiji hichi cha Kibumbwi, shehia ya Upenja. Ni kijiji ambacho kina watu wa hali za chini kama tulivyowaona mwandishi wa habari.
Ndio.
Sasa kijiji hichi leo hii tumekitembelea, ni mara ya kwanza kabisa, lakini tunatamani turudi mara nyingine kwa sababu ni kijiji ambacho tunakiona kwamba watu wake ni wa hali za chini.
Naam.
Lakini pia sisi tunaomba kwamba kama tutokezea wafadhili wengine ambao watahitaji kusaidia katika kijiji hichi, tuwasiliane ili katika kuja kuwapeleka katika kijiji hichi ili tuendeleze mfumo huu wa sadaka, sababu kama alivyosema mkuu wa wilaya, sadaka inaondoa shari na sadaka inaondoa mambo mengi sana yaliyokuwa mabaya.
Ndio.
Lakini pia niwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari, bila kwamba kuwashukuru nyinyi kwa sababu hatutoweza kwenda mbele na hatutoweza kufikia sehemu, kwa sababu nyinyi ndio ambao mnatupa taarifa katika televisheni, katika masuala ya YouTube na sehemu tofauti tofauti.
Kabisa kabisa, ndio. Ndio.
Mimi niwashukuru sana, lakini pia nimshukuru mkuu wa wilaya Kakaangu Hamid Seif Said, yeye amekuwa yuko na sisi katika sehemu tofauti tofauti, lakini leo hii simu ameipokea jana tu, lakini amesema a, siwezi kuwatenga, lazima mimi niweze kuwa nao Zanzibar Gem Foundation kwa ajili ya sadaka hii.
Ndio.
Mimi niwashukuru sana, lakini pia sadaka hii ina mwendelezo wa kila baada ya muda tutakuwa tunapita katika vijiji hivi ambavyo viko katika sehemu kama hizi za mbali sana. Lakini pia mimi niseme kwamba kuna watu ambao wana misaada yao tofauti tofauti nje ya nchi ama katika taasisi zao huko. Sisi tunapokea, tuseme ukweli, tunapokea, lakini tunapokea kwa ajili ya kuja kuzileta katika vijiji kama hivi ambavyo kama mnavyoona katika vijiji hivi kuna wazee wetu ambao wapo wana hali duni kabisa.
Ndio, sawa sawa kabisa. Ndio.
Tunahitaji nao tuwasaidie katika hali na mali ili tupate baraka za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo hii mimi nimeona kwamba jambo hili lina baraka kubwa sana kwa sababu ya mvua ambayo iliyokuja hapa katika kijiji hichi cha Kibumbwi, shehia ya Upenja.
Ndio. Na.
Asante sana,
Ndio, asante sana basi tutakutana tena mara nyingine.
nakushukuru sana.
Asante.
Ningependa kwanza kumshukuru mkuu wa wilaya ya Kaskazini B kwa kuweza kuja na kuungana na taasisi yetu Zanzibar Gem Foundation, lakini pia niweze kumshukuru mwenyekiti wa kijiji hichi cha Kibumbwi kwa ukarimu wake, lakini vile vile kwa mipango madhubuti ambayo aliiweka kuhakikisha kwamba Zanzibar Gem Foundation inafanya kile kitu ambacho tulichokusudia. Lakini vile vile huu sio mwisho, isipokuwa huu ni mwanzo tu. Kuna mambo mengi tayari tumeyaona katika kijiji hichi na tutakuja kwa ajili ya mambo mengine. Kuna masuala ya elimu na kuna masuala kadha kadha ambayo tunaweza tukakaa pamoja na wananchi wa kijiji hichi, na sisi kama taasisi tutajitahidi sana kuongea na wenzetu ambao wako nchi tofauti tofauti ili tuone vipi tunaweza kukisaidia kijiji hichi cha Kibumbwi ili maendeleo yapate kwenda usoni. Na kama Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anavyoendelea kusisitiza katika masuala mazima ya elimu, sisi kama Zanzibar Gem Foundation tunaahidi tutarudi katika skuli za Kibumbwi ili tujue jinsi gani tunasaidia wenzetu ili taifa letu tupate kutoa somi na iwe ndo sababu ya kufanikiwa kimaendeleo katika taifa letu la Zanzibar. Mwisho kabisa nipende kuwashukuru wadhamini wetu ambao walodhamini shughuli yetu nzima hii ya leo katika kufanya Ramadhani Share Food, nikianza na Shamsa Lamki ambayo yuko zake Omani, lakini pia Lukumani Restaurant ambayo inapatikana Mkunazini Zanzibar, ambao hao wanatoa huduma ya chakula cha Kiswahili, lakini pia kampuni moja ambayo inaitwa Alnis Zanzibar Limited na Tido ambao hawa ni Tanzania Diaspora in Omani. Tunakushukuruni nyote kwa ujumla na kutakieni kila la kheri, asanteni sana.
Na mtazamaji, ndivyo tunavyomaliza siku ya leo hapa ambapo tulikuwa shehia ya Upenja katika kijiji cha Kibumbwi, awaman baada awamu wa sinin baada sinin, na kwa sasa ndivyo ambavyo tunavyoondoka inshallah.